Barabara ni muda mrefu sana tunalalamika nayo, na viongozi tunao na tunawachagua, wakifika wakati wanakuja na tuomba kula na tunawapatia. Kwa tunachoomba sisi serikali na viongozi wetu watutengenezee barabara yetu tuweze kuendesha vyombo vizuri, maana vinaharibika kila wakati, ikinyesha mvua kazi haifanyiki vizuri, unaona. Na saa nyingine hata abiria unaweza ukamuona ukaona hata shida kumchukua kutokana na barabara jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunaomba sana tutengenezee barabara, tunawaomba sana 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 viongozi pamoja na watu wengine wote wanaoona na unaona wanapita, kila mmoja anaandika kiuno kinamuuma, mgongo, kila kitu, unaona. Kwa hiyo shida kubwa ni barabara. Kama maji tunayo, kama umeme upo, si ndio? Wananchi wa Majohe wana shida na barabara tu, barabara zao zote ni mbovu. Ukitembelea barabara zote unaweza kusema bwana, huko tusiende tugeuke. Madereva wenzetu wa mjini wote wakija wakifika Gongo la Mboto hawawezi kuja Majohe, Cholada, Viwege kwa Mpemba, njia nne pamoja na barabara ya Kipule, bomba mbili zote ni mbovu. Kwa hiyo tunachoomba tutengenezee barabara zetu, jimbo lao lizidi kuwa zuri na wazidi kulichukua tena. Wakitengeneza barabara hizi za Majohe, hakuna mbunge atakayetoka, watu watamchagua kwa sababu kama maji wanayo, umeme, unaona, hospitali zipo. Shida kubwa ipo kwenye barabara.
Sababu mimi toka nahamia, toka nakuja huku kutafuta maisha, takribani mpaka sasa na miaka kama 10, barabara ikogo hivi. Sababu kipindi hicho kwanza abiria kumtoa Gongo la Mboto tu mpaka anapoenda kupitia na hii barabara wanaunga wawili 4,000, mpaka saa hivi mpaka inafikia wakati wakashuka mpaka bei wanapanda bukubuku. Ina maana barabara ya muda mrefu toka ikiwa kichangani mpaka sasa hivi. Kwa angetuangalia kwa mara nyingine. Barabara yetu hii ndo tunaitumia na wakazi wengi na watu wengi sana. Sababu ukiangalia hata muda wa kurudi jioni, ukienda hapo stendi, wanaokuja huku kwenye hii barabara ni wengi sana, unakuta wanasimama wanasubiria usafiri wa shida. Watu wameenda nyumbani wamechoshwa na barabara. Kwa hiyo unakuta watu wanapata shida kuanzia usafiri na mpaka wasafirishaji wenyewe wanapata shida vile vile. Kwa hiyo serikali ingetuangalia sana. Mimi ni hayo.
Mi naitwa Julius Gekura Warioba, ni diwani wa kata ya Majohe. Barabara za Majohe zote ni mbovu. Ukiangalia kwamba Majohe ni kata ambayo ipo jiji la Dar es Salaam, lakini hatuna barabara ya lami. Barabara zetu zote ni mbovu, zina madimbwi, lakini kwa mikakati ya 25-30 ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tuna barabara nne ambazo zinatengenezwa kwa kiwango cha lami. Barabara ya Pugu Majohe Mbondole kilomita 16, kilomita 12 na barabara ya Kigogo Fresh hadi Majohe kilomita 2, barabara ya Kampala Majohe kilomita 6.35. Hizo ni barabara ambazo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi zimetajwa kwamba zinatengenezwa kwa kiwango cha lami, lakini kwa sasa hivi barabara bado ni mbovu sana na hazipitiki kwa wakati huu ambao mvua zinanyesha, zimezidi kuwa mbovu. Kama mkipita mtaona ni madimbwi matupu na gari hazipiti, nauli zimepanda kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hali ya Majohe sio nzuri kwa upande wa miundombinu, vivuko hakuna, barabara ni mbovu. Kwa hiyo ni kata ambayo iko kwenye hali ambayo sio nzuri. Kulingana na barabara bado ni mbovu, wavumilie, tunafuatilia huko angalau zirekebishwe, lakini hali bado ni mbaya. Lakini waendelee kuvumilia kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yao wamesema watazirekebisha, na rais kwa ndani ya ilani ambayo ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezitaja hizo barabara kwamba atazitengeneza. Kwa hiyo tusubiri zitatengenezwa.
Naitwa Wakili Kenneth Mlawa, diwani wa kata ya Gongo la Mboto. Ni kweli miundombinu imekuwa ni kilio kikubwa, hata pale bungeni kaka yangu Masaburi aliliongelea, lakini niendelee kutoa rai. Ninawaomba sana mainjinia wetu wa TARURA waendelee kupitia barabara hizi. Mimi na barabara za ndani nyingi, kata yangu ina wananchi 64,000. Barabara ni korofi, lakini kwa jitihada zangu binafsi na wadau mbalimbali naendelea kuziboresha. Barabara ya kutoka Ulongoni B darajani mpaka kwenye Tobo kuelekea Mnadani tunawekea mkakati mzuri pamoja na wenzetu wa Songas na Tazama ili tuweze kuweka Tiba ya kudumu. Lakini vile vile barabara ya Kampala kuelekea Bwela na kipande kidogo pale tayari nimeshaongea na mainjinia watakuja kufanya inspection na kuona namna gani ya kutibu lile tatizo. Kwa hiyo niendelee kumwomba Mheshimiwa Mkurugenzi kakangu Elihuruma kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kakaangu Edward Mpogolo kuendelea kutuonyesha support na kutupa pale tunapohitaji. Kwa hiyo swala miundombinu bado tunalifanyia kazi na ni swala ambalo lipo katika stages tofauti. Ni kama vile vile mtu unapojenga nyumba, nyumba yako haiwezi kuisha kwa siku moja. Kwa hiyo kuna stage, unaanza foundation, unaelekea kwenye kunyanyua boma na vitu vingine. Kwa hiyo niendelee kuwaomba na kuwasihi idara ya miundombinu pale halmashauri kuendelea kuhakikisha wataalamu wetu wanapita kwenye hizi barabara na kuona namna gani tunasaidiana. Lakini niwatake wananchi kuwa wavumilivu kipindi cha mvua hiki, lazima tujue kwamba miundombinu inaharibika, lakini kama madiwani wao hususan mimi hapa kwangu tunaendelea kuboresha miundombinu mara kwa mara kadri ya uwezo unavyotaka.